Ndugu mnaonifuatilia katika kipindi cha Morning Light, naomba nichukue nafasi hii kuwa salimuni nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametujalia kuiona na ni siku iliyojaa baraka za Mungu. Na mimi naomba tuweze kushirikiana neno la Mungu katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya Wafalme wa pili sura 5 mstari wa 14, 15 na 16, na halafu nitaruka nisome wa 20 mpaka 27. Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu, nao nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka wa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha pokee, lakini akakataa. Mstari wa 20, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachia huyo Naamani Mshami asivipokee mkononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani, na Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alisimama garini amlaki, akasema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama, sasa hivi wamemjia kutoka milimani mwa Efraim vijana wawili wa wana wa manabii, wape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi utwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, akavitwaa mkononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaambia wale watu, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huo ndio wakati kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba na mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ujumbe ambao unasema si kila fedha ina sifa ya kuwa fedha yako. Si kila fedha ina sifa za kuwa fedha yako au kuwa mali yako. Yesu Kristo asifiwe. Habari hii inatufundisha mambo ambayo tunapoanza siku ya leo asubuhi, Mungu atusaidie, habari hii ituongoze na itusaidie pia kutufanyia marekebisho mahali ambapo pengine tumekuwa tukifanya makosa kama haya. Na kama leo shetani angekuwa ametuandalia mtego wa kunaswa tena katika jambo linalofanana na hili, basi ujumbe huu utusaidie kutonaswa tena leo na siku nyingine za usoni. Fedha zote ni fedha halali na zinaitwa halali, na ndivyo zilivyoandikwa. Noti zote zimeandikwa fedha halali, lakini si kwamba kitendo cha fedha kuwa fedha halali kinaifanya iwe halali katika mkono wa kila mtu. Kuna fedha halali, lakini ni halali ikiwa katika umiliki wa fulani, na inaweza fedha hiyo hiyo isiwe halali ikiwa katika umiliki wa mtu mwingine. Si kila fedha ni halali kwako, au si kila fedha ina sifa ya kuwa fedha yako. Jambo hili ambalo lilimpata kijana huyu aliyekuwa anaitwa Gehazi, mtumishi wa Elisha, ni jambo ambalo lipo katika maisha ya siku kwa siku ya watu wengi, waaminio na wasioamini, bila kujalisha Wakristo na wasio Wakristo, wakubwa kwa wadogo, maskini kwa matajiri, weupe kwa weusi. Watu kupenda kupata pesa ambayo baadaye inakuwa ukoma, inasababisha ukoma, ukoma wa namna fulani kwenye maisha yao na vizazi vyao ni jambo la kawaida. Lakini kwa sababu ukoma wenyewe si ukoma wa ngozi kama ule wa Gehazi, watu wengi hawagundui kwamba wamekuwa wakipata fedha zinazowaachia ukoma na zinazowaingiza kwenye ukoma wao pamoja na jamaa zao au na familia zao, vizazi vyao. Wamekuwa hawagundui kwamba kuna ukoma unawapata kwenye maeneo mengi ya biashara zao. Ukoma unaingilia biashara za watu. Ukoma unaingilia maeneo mbalimbali ya ajira za watu. Ukoma unaingia kwenye maeneo mbalimbali ya huduma za watu. Ukoma unaingia kwenye mahusiano na amani na utulivu wa nyumba zao. Ukoma unakula kila mahali, na watu kwa sababu wanajua ukoma tu wa ngozi, hawagundui kwamba ukoma wa Gehazi uliompata kwa sababu ya fedha aliyodhani ina sifa ya kuwa fedha yake, kumbe haina. Unawapata hata watu wengi, kwa sababu watu wanaojichukulia fedha au kupata fedha ambayo haikuwa na sifa ya kuwa fedha yao wako wengi sana, na wanapata ukoma mwingi sana. Asubuhi ya leo, Mungu wa mbingu na nchi atusaidie kufumbua macho ya rohoni, afungue fahamu zetu, aziondolee giza ambalo mara nyingi limekuwa likitanda juu ya fahamu zetu na kutufanya tusione kwamba tunapigwa ukoma kwa namna nyingi sana, kwa sababu ya fedha tulizodhani zina sifa ya kuwa fedha zetu, kumbe hazikuwa na sifa ya kuwa fedha zetu. Yesu Kristo asifiwe. Hii fedha ilikuwa ni fedha ambayo Elisha ameikataa. Elisha alikuwa amemwelekeza Naamani kwenda kujiosha Yordani. Naamani akaenda akajiosha, akapona, akarudi akataka kutoa fedha, lakini Elisha akasema, sipokei kitu kabisa, kama Bwana aishivyo, sipokei kitu kutoka kwako. Naamani kajaribu kumshurutisha, lakini Elisha alisema sipokei kitu. Huyu kijana Gehazi yeye akadhani huyu ni mzee amepitwa na wakati, hajui fursa, hajui kutumia fursa. Kwa akasema hii fursa ambayo mzee huyu ameipoteza mimi naifuatilia. Akatunga uongo, akaenda akasema mzee amepata wageni ghafla, ninyi mlipoondoka, ameomba talanta tu moja na mavazi mawili. Yule bwana akamwambia chukua talanta mbili, akamfungia talanta mbili na mavazi. Halafu akatwika vijana wake wakamsindikiza. Kafika mahali kaificha ndani ya nyumba, halafu kaenda kasimama mbele za bwana wake. Elisha akamwambia Gehazi, ulikuwa wapi?
Gehazi akasema, sijaenda popote. Akamwambia, roho yangu ilikuwa pamoja na wewe wakati yule mtu anasimama kwenye gari yake kukulaki wewe, nilikuwepo, roho yangu ilikuwa imekwenda pamoja na wewe. Je, sasa huu ni wakati wa kupokea fedha na dhahabu na mashamba ya mizeituni na kadhalika na kadhalika? Je, huu ni wakati? Kuna watu wanadhani wakati wote ni wa kupokea fedha yoyote maadamu inakuja. Fedha nyingine si yako. Kuna watu ambao ukichukua fedha ukaimiliki, unaimiliki kwa gharama za watu wengine ambao wanalia machozi, ambao ilikuwa ni halali iwe fedha yao, lakini kwa sababu ya nafasi ulionayo umeifanya yako, umewadhurumu, na hawakuwa na njia nyingine ya kujitetea, lakini wanalia na wanamlilia Mungu. Fedha hiyo itakuzalia ukoma, na wengine imeshawazalia ukoma tu, ni kwa sababu hamjagundua, kwa sababu hamjui kuhusianisha jambo hili na lile. Lakini kuna mambo yanatokea kwenye maisha yenu, ni ukoma wa fedha ambayo wewe ulichukua ukawaacha watu wengine wakilia. Ukoma umekutokea, lakini hujajua kwamba umeshakutana na ukoma. Kuna fedha ambayo ni ya Mungu, wewe ulikuwa umesema utaitoa kwa kazi ya Mungu, utaitoa sadaka, lakini hukufanya hivyo. Hiyo fedha, hata kama hukufa kifo cha mwili kama cha Anania na Safira, lakini hiyo fedha ulifanya yako, lakini haikuwa na sifa ya kuwa fedha yako. Ilikuwa na sifa ya kuwa fedha ya Mungu na ufalme wake. Wewe ukaifanya iwe na sifa ya kuwa fedha yako, na tangu ulipoifanya kuwa fedha yako imegeuka kuwa moto nyumbani mwako, imeshakuwa moto kwenye uchumi wako, imeshakuwa moto kwenye maeneo mengi ndani ya familia yako, imekula huku na huku, hata masomo ya watoto wako imeyala, na hujajua kwamba hayo masomo ya watoto wako yameliwa na ile fedha. Imekula maeneo mengi sana, imekulia kibali, imekuondolea nguvu za Mungu, imekula huduma yako. Fedha uliyokuwa umetaka kuifanya iwe fedha yako, wakati haikuwa na sifa ya kuwa fedha yako. Kuna watu hawajajua kwamba fedha inayoitwa zaka imeshawasababisha ukoma kwenye maeneo mengi. Hawajawahi kujua, wanateseka, na wakati mwingine wanamwomba Mungu awasaidie kuwashindia hili na lile, kumbe Mungu mwenyewe ndiye ameachilia ukoma. Mungu ameachilia ukoma kwa sababu kuna fedha watu wameifanya yao, lakini haikuwa na sifa ya kuwa fedha yao kabisa. Fedha ambayo ilikuwa na sifa ya kuwa fedha ya Mungu, ukaifanya kuwa iwe na sifa ya kuwa fedha ya kwako. Hiyo fedha inakuja kwako na ukoma, haiwezi kuacha bila kukuachia ukoma. Kuna fedha ambayo ni mtu alifanya kazi kwako, lakini kwa sababu unapenda kutolipa, unapenda watu wafanye kazi, lakini muda wa kulipa ukifika, lazima utafute vyanzo na machimbuko ya kuwatengenezea makosa, ikiwezekana wafukuze bila kuwalipa. Fedha walizozikimbia kwa mzunguko na usumbufu walioupata, wakaamua kuziacha, wakasema bora tukuachie fedha. We ukafurahi, wamekuachia, zimekula mengi, mengi kwenye maisha yako, zimekula mengi kwenye uzao wako. Hizo fedha za watu zimekula mambo mengi kwenye maisha yako, Zimekula maeneo mengi kwenye biashara yako, zimekula maeneo mengi katika afya yako. Hakuna mahali ambapo pamebaki salama, na umeifanya kwa tabia unadhani ni tabia salama, si salama hiyo. Kuna wengine hata wakipangisha nyumba, anamtafutia mtu kisa ili kwamba mtu aone usumbufu mwingi na amue kuacha kodi yake kabla haijaisha. Kwa yeye anapangisha kwa namna hiyo. Wengine maduka anapangisha nyumba za maduka za biashara, nyingine za kuishi, lakini anahakikisha kila mtu anayepangishwa lazima aondoke kabla kodi yake haijaisha. Yeye anadhani ni ujanja, lakini kama ungekuna gundua ukoma hizo fedha za watu walizoziacha kwa sababu ya hila na mbinu unazowatengenezea waache fedha zao, hizo fedha zimeshakuumiza na wewe hujajua kama ndizo zinazokuumiza. Umetafuta masuluhisho na majibu kwenye njia zingine, lakini unajua hata mwenyewe kwamba una mambo hayapati majibu mpaka utakaporudi kwenye zile fedha ulizozihalalisha kwako, kumbe hazikuwa na uhalali kwako. Ni fedha halali kwa wengine, lakini hazikuwa fedha halali kwako. Zilikuwa ni fedha halali, lakini halali kwa wengine, si fedha halali kwako. Fedha hizo zitakutesa na ukoma wake hautakwisha mpaka utakapozitubia na kuamua kuishi maisha yaliyonyoka kwa habari ya fedha ambazo lazima ujue kanuni hiyo kwamba si kila fedha ina sifa ya kuwa fedha ya kwako. Si fedha zote zina sifa za kuwa fedha zako. Kitu ambacho kilimpata Gehazi ndicho ambacho kilimpata Anania na Safira na wengine kadha wa kadha. Wapo tu ambao fedha zisizokuwa na uhalali wamezifanya ziwe halali kwao na zikaendelea kuwatesa. Kwa sababu hiyo, ninaomba nikushauri katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Najua Mungu anataka kukubariki. Kama Mungu anataka kukubariki, usijibariki mwenyewe, wacha Mungu ndiye akubariki. Katika jitihada za kutafuta kujibariki umejilaani. Usijibariki mahali Mungu hajakubariki. Mungu anazo kazi nyingi ambazo kupitia hizo anaweza kubariki. Anazo fursa nyingi ambazo ameziweka mbele zako ili kupitia hizo akubariki. Lakini hizo haupendi kuzifuata wala kuzitumia. Unapenda kutumia fedha, kutumia njia ambazo hazitakubariki, badala yake zitakulaani. Unapenda kutengeneza hila na uongo ili ujipatie fedha ambazo hazitakuacha salama. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana unaposikia ujumbe huu na kuutendea kazi. Usibadilishe vipimo vya mizani yako kama maandiko yanenavyo. Utaleta ukoma, maana utatengeneza fedha ambazo si halali kwako kuwa nazo, ni za wengine na umezichukua kwa hila. Na Mungu wa mbinguni ataitazama hiyo hila na itageuka kuwa ukoma kwako na familia yako, kwako na uzao wako. Jambo hili jihadhari sana, jambo hili jilinde nalo sana, na umwambie Mungu akuponye na ubadilike katika maeneo ya namna hiyo. Utaona mkono wa Mungu ulio tayari kubariki utakavyokubariki, baraka unaodumu na mbaraka unaokaa. Mungu akubariki. Ni Askofu Eliabu Sentozi. Ninaomba nikuombee, Roho ya Mungu ikusaidie, Roho Mtakatifu akuongoze zaidi, akupe moyo wa kimungu, akupe moyo wa haki. Baba mwaminifu, katika jina takatifu la Yesu, Naomba niseme asante kwa sababu ya ujumbe wa neno lako ambao umenijalia kunena asubuhi ya leo kwa ajili ya watu walio tayari katika vipindi vya Morning Light wakinifuatilia katika mafundisho haya. Ninaomba katika mamlaka ya jina la Yesu, neema ya haki na toba ikapate kuingia na kila mmoja akapate kuangalia mahali alikosea na kuweza kupambanua ukoma ambao umekuwa ukitembea juu ya maisha yake na ya uzao wake na ya kazi zake na ya ajira zake na biashara yake na ya huduma yake na kwingineko, na kutambua kwamba ukoma ule unaweza ukapona sasa endapo ataamua kufanya marekebisho makubwa kupitia toba katika jina la Yesu. Ulimsaidia Zakayo, naye alikuwa na fedha za aina hiyo, lakini ukamsaidia akajua namna ya kuondokana na ukoma huo, ni kurudisha fedha za watu ambazo zingemla na zingemteketeza kama asingefikiria toba ya aina ile. Akazirudisha zote, akazipa na riba ya mara nne juu yake, akawarudishia. Akawa na fedha zake za halali ambazo ni halali kuwa fedha zake, na Yesu ulimbariki na nyumba yake yote ikapata wokovu. Baba Mtakatifu, msaidie kila mmoja kupata ufahamu huu katika jina la Yesu, amen.